Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma, mbunge wa Mtwara Mjini, sasa aulize swali lake.
Gesi inayochakachuliwa Mtwara huweza kuzalisha viwanda vidogo vidogo ikiwemo mbolea. Je, ni lini serikali itasitisha usafirishaji wa gesi kutoka Mtwara kwenda Kinyerezi ili wanamtwara waweze kunufaika na ajira? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sera mpya ya nishati ya mwaka 2015 na sera ya gesi asilia 2013 zinalenga kutoa fursa ya rasilimali ya gesi asilia kuwanufaisha Watanzania wote wakiwemo wananchi inapopatikana rasilimali hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa kuna miradi miwili inayosafirisha gesi asilia kutoka Mtwara na Lindi hadi Dar es Salaam. Miradi hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mradi wa kusafirisha gesi kutoka Mtwara na Lindi hadi Dar es Salaam uliokamilika mwaka 2015 na mradi wa Songazi unaokamilika mwaka 2004. Gesi inayochakatwa Madimba, Mheshimiwa Naibu Spika, inasafirishwa kwa bomba kwa maeneo mbalimbali nchini yakiwemo kwa ajili ya maeneo ya Mtwara, Lindi, Mkuranga na Dar es Salaam. Visima viwili vya gesi asilia katika eneo la Mnazi Bay vimetengwa rasmi kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na gesi asilia kutoka Lindi na Mtwara kutumika kwa kiasi katika kuzalisha umeme kwa asilimia 50, pia gesi hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, inatumika katika kusambaza gesi majumbani na viwandani katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa serikali kupitia Shirika la Maendeleo la Taifa TPDC inatekeleza mradi wa kuunganisha gesi hiyo katika kiwanda cha Dangote kilichoko Mtwara ambao kinahitaji futi za ujazo milioni 45. Pia shirika hilo liko kwenye majadiliano na kiwanda cha Uranex kinachotarajiwa kujengwa mkoani Lindi ili kuweza kuunganisha gesi asilia hiyo.
Mheshimiwa Maftaha Nachuma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hata hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Mtwara mwaka 2013 wananchi waliweza kuandamana kwa kiasi kikubwa sana Mtwara na Lindi, wakidai namna gani kwamba rasilimali hii gesi inaweza kuwanufaisha, na tunashukuru hivi sasa manufaa hayo yanaanza kuonekana. Nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ule mpango wa kuwapa wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza Mtwara mbolea gesi waweze kutengeneza ama kujenga viwanda vya mbolea umefikia wapi mpaka hivi sasa? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kujua kulikuwa na mkakati mwaka jana tulielezwa ndani ya bunge hili kwamba kuna usambazaji wa gesi asilia kwenda majumbani, kwa maana kwamba mikoa ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Nilikuwa naomba kujua mkakati huu kwa mkoa wa Mtwara na Lindi upoje? Sababu tulipewa tu taarifa kwamba upembuzi yakinifu umeshaanza. Tunataka kujua, mimi kama mbunge sina taarifa nao. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kalemani, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Maftaha, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Maftaha. Kwa kweli kati ya wabunge ambao wanahangaikia sana maslahi ya wananchi wake ni pamoja na Mheshimiwa Maftaha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na masuala yake ya msingi kabisa, kwanza kabisa ujenzi wa kiwanda cha mbolea Mtwara. Nataka tu nimwambie Mheshimiwa Maftaha pamoja na wananchi wa Mtwara na Lindi kwamba hatua iliyofikiwa sasa hivi, kwanza kuna kampuni ya Helm kutoka Ujerumani imeshapata eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha mbolea na makadirio ya kukamilisha ujenzi huo ni mwaka 2020. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie tu hatua ambazo zinafanyika na serikali. La kwanza kabisa, serikali kupitia TPDC wanafanya majadiliano sasa ya kuelewana sasa bei ya kununua gesi kati ya TPDC pamoja na kampuni ya Helm itakayojenga kiwanda hicho. Na kwa sasa wameshaonesha kutenga jumla ya shilingi milioni 200 US dollar kwa kampuni hiyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za kuuziana gesi, wakishamaliza kujenga ujenzi wa 2020 wataweza kupewa gesi, na mahitaji ya kiwanda hicho cha mbolea inafikia milioni 80 futi za ujazo mpaka 104. Kwa hiyo matarajio yapo na wananchi wa Mtwara watanufaika na kiwanda hicho. Kuhusiana na swala la pili, Mheshimiwa na Spika, ni kweli kabisa tulitarajia sana tuanze usambazaji wa gesi majumbani katika mji wa Mtwara na Lindi na Dar es Salaam pia, lakini tumefikia hatua nzuri. Upembuzi yakinifu umekamilika, matarajio yameshapatikana, na kwa sasa Mtwara na Lindi wanahitaji milioni 5 za gesi pamoja 10. Milioni 5 hadi 10 fundi zijazo ambayo inagharimu shilingi bilioni 2. Kwa hiyo kuanzia Julai mwaka huu wananchi wa Mtwara, Lindi na Dar es Salaam wataanza sasa kupata gesi ya majumbani. Na Mheshimiwa Mafuta, wale wananchi wako wale wa Mbawala chini pamoja na Mtajitambue wataanza kupata gesi asilia.
Mheshimiwa Moshi Kakoso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza kwenye swali la msingi. Eneo la Ziwa Tanganyika ni eneo ambalo kumefanyika utafiti wa gesi na mafuta hasa kwenye tarafa ya Karema. Eneo hilo kuna uhakika wa kupatikana mafuta na gesi. Je, serikali inawaambia nini wananchi wa mkoa wa Katavi na ukanda mzima wa Ziwa Tanganyika juu ya utafiti ambao umefanywa mpaka sasa? Asante.
Mheshimiwa Dr. Kalemani, majibu ya swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso, mbunge wa Tanganyika kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa utafiti umeshaanza kufanyika katika Ziwa Tanganyika ili kugundua gesi iliyopo, na makampuni yaliyokwisha kufanya ni makampuni mawili ya Chuo Kikuu cha Ujerumani pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wajiolojia wa Tanzania pamoja na TPDC. Kinachofanyika sasa ni kuanza kufanya appraisal ili kujiridhisha na gesi iliyopatikana. Zipo dalili za kugundua, lakini kinachofanyika sasa ni appraisal, na shughuli ya kukamilisha appraisal itafanyika mwezi Agasti mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Agasti mwaka huu, Mheshimiwa Kakoso, wananchi wanaozunguka Ziwa Tanganyika wataanza kupata gesi asilia katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Zipo hisia kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kwamba Wizara ya Nishati na Madini haina nia ya dhati na kiwanda cha mbolea cha Msanga Mkuu cha Helmu ambacho amekielezea uwekezaji wake, kwa sababu majadiliano yamechukua muda mrefu na ujenzi ambao ameusema utakamilika mwaka 2020 itategemea kuanza kwake ujenzi itategemea makubaliano ya bei ya kuuziana gesi. Je, anatoa kauli gani juu ya hisia za wananchi wa Mtwara kwamba kiwanda hicho hakitazamwi vizuri ndani ya wizara yake, hasa ukizingatia hata kwenye jibu lake la msingi hakukitaja kiwanda hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Kalemani, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Hawa Ghasia, nikuhakikishie katika jibu langu la nyongeza nimeeleza mikakati ya serikali ya kujenga kiwanda hicho, lakini pia nimeeleza hatua ya majadiliano ya gesi. Kwa sasa nikupe taarifa tu Mheshimiwa Hawa Ghasia, na mimi nakushukuru sana unapohangaikia maendeleo ya wananchi wa Mtwara Vijijini. Kampuni ya Helm kutoka Ujerumani inapendekeza kwa sasa hivi ichukue gesi kwa dola 2.6. Wakati ukifanya hivyo, Mheshimiwa Hawa, na wewe unajua makadirio ya gharama ya chini kabisa katika standard price ulimwenguni kote na hapa kwetu ni dola 4.2. Kwa hiyo Mheshimiwa Ghasia, nikuhakikishie tu jitihada za makusudi zinafanyika kuhakikisha kwamba wananchi wa Mtwara wanapata gesi, lakini matumizi ya mbolea pia. Kwa hiyo hatua tunayochukua Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kwamba kuja kufikia mwezi Julai majadiliano kati ya kampuni ya Helm kwa kiwanda cha mbolea pamoja na serikali yatakuwa yamekamilika na kiwanda cha mbolea kitaanza sasa kutekelezwa katika ujenzi. Mwaka wa 2020 waliosema ni makadirio yao ya kampuni kuwa wamesha seti taratibu zote na ujenzi wa kiwanda hicho kukamilika, lakini jitihada za serikali ziko pale pale. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Wilaya ya Liwale ni miongoni mwa mkoa, iko katika mkoa wa Lindi Na ndio wilaya pekee ambayo bado mpaka leo hii inatumia umeme wa mafuta, na mashine zile tumezitoa Rufiji, mashine zile zimechoka. Nini kauli ya serikali kuipatia umeme wa gesi wilaya ya Liwale ili tuweze kuwa na umeme wa uhakika?
Mheshimiwa Dr. Kalemani, Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa katika umeme tunaotumia hapa nchini 50% ya umeme tunaotumia kutokana na rasilimali ya gesi. Kwa hivyo hata huko Liwale tunachofanya sasa hivi tunajenga miundombinu ya kusafirisha umeme kutoka Mtwara kuja Lindi utakao kwenda katika mipira za Liwale, Tandahimba na Nyumbu pamoja na Masasi umbali wa kilomita 80 ili kupunguza umbali wa kilomita 206 zilizopo sasa. Lengo ni kuunganisha umeme wa gesi katika maeneo yote ya Mtwara na Lindi na maeneo ya jirani. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa Liwale, tunakuhakikishia kwamba kwa sasa hivi jitihada za kwenda kwamba hata wananchi wa Liwale sasa wataanza kutumia umeme wa gesi.